Huna hoja za kuutetea. Kama huna hoja, we kaa sikiliza. Cha msingi mimi ninachowashauri watulie. Kama yule mzee kaamua kulifanya hivi, waliendee kiweredi na sio kumtisha, sio kumwendea kwa vitisho.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wasimtishe, wamwache, kwa sababu kuna na wengine walishawahi kufanya hayo. Akina mzee Akilimali, Mungu alishawatanguliza mbele za haki wakapumzike vema. Walishafanya hayo wakipigania haki ambazo wanaona wao ni haki, japokuwa kwa upande mwingine wengine hawakuziona kama ni haki. Tunawaona upande wa pili kuna akina mzee Kilomoni wanazungumza ili watu wanataka kuwatia ndani, wanataka wakawapige, wakawapoteze, wakafanye nini, lakini mwisho wa siku mambo yakija kubadilika kidogo, unaona mzee Kilomoni alisema, sasa mlikuwa mna msakamo wa nini?
Kwa mtazamo wako tusubiri thank you kutoka kwa Engineer Hersi, akina Privadinho, akina Ally Kamwe.
Mimi hili silioni likienda kutokea.
Kwa nini?
Hili silioni likienda kutokea kwa sababu hata kama wachache wamesikilizwa, itaangaliwa wao hoja zao zina mashiko kiasi gani, na huenda mahakama, kwa sababu wao wanacholalamika kwamba kesi imeendeshwa mwaka mzima, wao hawakuwa na taarifa, na ndio maana unasikia mpaka jana wanazungumzia mambo ya forgery na nini, kwamba kuna vitu vimegushiwa, ndio maana imepelekea mazingira ya wale kwenda kuaminiwa mahakamani na kupewa ushindi. Sasa hatujajua Yanga wakiliendea kiweredi swala hili wanaenda kulimaliza vipi, lakini mimi room ya kumuona injinia akienda kuachia ngazi na safu yake kiukweli siioni.
Kwa tuamini kwamba mzee Magoma anaonekana na watu.
Mzee Magoma na watu, kwa sababu hata ukisikiliza kwenye kesi hayuko peke yake.
Ndio.
Wakishakuwa wawili ni watu. Kama anao wawili watatu wako nyuma yake, anao watu.
Ndio.
Yanga ana watu, mzee Magoma ana watu.
Ndio kashinda.
Ndo kashinda.
Au yupo na akina mzee Mpili?
Sasa mimi siwezi kumjibia mtu, pengine atafutwe mzee Mpili akaulizwe hili, akijibu kwamba yuko pamoja naye, kwa sababu kuna wazee wengine wa Yanga wamemkana. Wameenda paka kwenye media, wanatoa dokumenti, wanatoa vielelezo na nini kuthibitisha uongo na uzushi wa mzee Magoma. Sasa hatuwezi kujua mzee Mpili yuko pamoja naye au yeye yuko upande mwingine.
Wanamkana si kwa sababu timu inafanya vizuri.
Hapana. Timu kufanya vizuri, yes, kaenda mahakamani.
Na imekiuka katiba.
Sasa anajua timu inafanya vizuri, kaenda mahakamani na nyuma yake kuna wanaomsupport, kwani wao hawajui kama timu inafanya vizuri?
Si wamekiuka katiba?
Sasa ndio hicho ninachokwambia. Kama mzee Mpili yuko pamoja naye, hiyo haizingatii kwamba timu inafanya vizuri. Hapana. Kama timu inafanya vizuri, mzee Magoma kaenda mahakamani na ana wazee ambao wako nyuma yake na wao wanamuunga mkono, kwani wao hawajui kama Yanga inafanya vizuri? Na ndio maana amejaribu kuulizwa hili swali na mwandishi mmoja, bwana, wewe huoni kama unaenda kukwamisha hii safari ya Yanga ambayo unaiona iko kwenye barabara iliyonyooka? Yeye kazungumza, bwana, Yanga inasafiri ndiyo katika njia iliyonyooka, lakini tatizo huu uongozi uliopo unasafiri peke yake, hauhusishi watu, hanataka awe miongoni mwa wasafiri.
Anataka na yeye asafiri. Kumbe ndio hicho. Kumbe unajua.
Na ndio maana yeye kazungumza, najua kupitia kauli zake, sio kwamba najua mimi nimetengeneza hili, najua kupitia kauli zake. Na ndio maana akasema yeye anapinga katiba kwa sababu katiba kuna watu imewabagua. Kama hao waliobaguliwa ndio wanaoachwa kwenye hii safari, ndio maana wao wanataka kupigana wapate siti kwenye hicho chombo wasafiri pamoja.
Ndio, kwa wewe unakuwa upande wa mzee Magoma au upande wa Engineer Hersi au upande wa viongozi waliokiuka katiba?
Mimi nimekuambia wakati naanza mazungumzo yangu, katiba ya Yanga siijui.
Ndio. Ndio.
Imekiukwa, haijakiukwa, sina uhakika wa kujipitisha katika hilo.
Lakini unakaa upande upi?
Na sina upande wa kukaa. Upande wowote ambao utakuwa na haki ndo usikilizwe na ndo usimame vile vile. Kama mzee Magoma ana haki, basi upande wake usikilizwe na hoja zake zisikilizwe na zifanyiwe kazi. Kama hana hoja, upande wa Yanga Afrika ndo wenye hoja, basi usikilizwe na Magoma apuuzwe.
Au sio?
Mimi shilingi yangu inasimama kati.
Unaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama kwa hivi sasa kutokana na sakata hili la mzee Magoma na Yanga?
Mimi ushauri yangu kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu sote ni mashabiki, japokuwa sote si wa timu moja, tuna timu tofauti tofauti. Hata kwa majirani zao upande wa pili ulikuwa unasikia kuna migogoro na nini, lakini mara zote tunahimizwa kuiendea hii migogoro kiuweledi. Sasa unakuta mtu mwingine kulisikia tu sakata, ye kashamvaa Magoma. Unamvaa Magoma kwa hoja zipi? Basi jenga hoja za wewe kumsakama Magoma, huna. Basi jenga hoja za wewe kuisakama Yanga, huna. Sasa kwa nini wewe usakame upande ambao huna hoja za kuutetea? Kama huna hoja, we kaa sikiliza. Cha msingi mimi ninachowashauri watulie. Kama yule mzee kaamua kulifanya hivi, waliendee kiweredi na sio kumtisha, sio kumwendea kwa vitisho.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wasimtishe, wamwache, kwa sababu kuna na wengine walishawahi kufanya hayo. Akina mzee Akilimali, Mungu alishawatanguliza mbele za haki wakapumzike vema. Walishafanya hayo wakipigania haki ambazo wanaona wao ni haki, japokuwa kwa upande mwingine wengine hawakuziona kama ni haki. Tunawaona upande wa pili kuna akina mzee Kilomoni wanazungumza ili watu wanataka kuwatia ndani, wanataka wakawapige, wakawapoteze, wakafanye nini, lakini mwisho wa siku mambo yakija kubadilika kidogo, unaona mzee Kilomoni alisema, sasa mlikuwa mna msakamo wa nini kama mlikuwa mjajiridhisha kwamba anachokiongea hakina hoja? Ndiyo.
Bwana, bado tupo hapa kitaani tunazungumzia ishu ya mzee Magoma na klabu ya Yanga, kile ambacho kinaendelea. Na kama umemsikia Simba wa Teranga, mzee wa kutema cheche, amezungumzia kwa upande wake mtazamo wake kuhusiana na sakata hili. Na hapa tunakuhakikishia kwamba tunapata maoni ya wadau tofauti tofauti, wadau wa michezo kuhusiana na sakata hili. Nadhani umemsikia Simba wa Teranga akielezea namna jinsi ambavyo kwa uelewa wake anavyoelewa kuhusiana na sakata hili. Yeye hataki kutaja upande aliopo, kama ni upande wa viongozi waliokiuka katiba ama upande wa mzee Magoma anayepambania haki. Yeye amekataa. Yeye shilingi yake ameitupa katikati. Bwana, bado tupo tunakuletea zile za ndani kuhusiana na mashabiki wao wana mtazamo gani kuhusiana na hili. Jina langu naitwa Almanus Masenga, endelea kusubscribe, like na kucomment tuzidi kuwa familia moja.